Mwanamuziki wa hip hop almaarufu kama DuduBaya leo ametumia maneno makali sana yaliyosadikiwa kwamba alikuwa ni ujumbe unaokwenda kwa Bwana Ruge Mutahaba. Kama unavyojua, DuduBaya alikuwa na beef sana na Clouds Media, lakini leo baada ya Bwana Ruge Mutahaba kuwa vibaya sana huko aliko South Africa kwa ajili ya matibabu, baadhi ya wasanii wakiwa wakituma ujumbe wa faraja kwake na michango, lakini kwa DuduBaya imekuwa tofauti kabisa, ambapo DuduBaya ameandika ujumbe huu kwenye Instagram yake. Ameandika hivi na nukuu: kama ulitumia sanaa kwa kudhurumu wasanii, jua ulikuwa unamdhurumu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mmiliki wa kipaji. Huwezi kuiona pepo, wewe kufa tu. Sitaki unafiki, Mungu hapendi mtu mnafiki. I am Konki Master. Ndo hayo maneno yake. Kauli hiyo imewakera sana wasanii wengi, na mmoja ya wasanii waliofunguka ni msanii Msami. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Msami Bebe amempa ushauri msanii mwenzake DuduBaya baada ya DuduBaya kutoa kauli nzito inayohisiwa kumwendea mmoja wa wakurugenzi wa Clouds Media Bwana Ruge Mutahaba. Akiwa ni mmoja ya wasanii waliochukizwa na jambo hilo, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika haya: Bro DuduBaya, unajua we ni rafiki yangu wa siku nyingi sana tangu sijaanza kuimba, na umekuwa ukiniambia na kunishauri mengi sana tunapokutana, na naomba na mimi leo pokea ushauri wangu. Nikifuatilia posti zako nyingi sana, neno Mungu linatawala sana, lakini sioni wewe ukiishi ndani ya hilo neno. Umekuwa ukitumia maneno makali sana ambayo wakati mwingine sijui kama yanampendeza Mungu wetu. Mafundisho ya dini yanafunza kusamehe, kwa kuwa tunafundishwa pia kuomba msamaha kwa Mungu tunapokosea na tukijua kuwa Mungu atatusamehe. Sina nia ya kwenda ndani sana, lakini nakuomba tafakari maneno yako, fananisha na imani ya Mungu unayemtaja mara kwa mara. Zingatia busara ya maneno brother. Wako Msami.